Ndugu waandishi wa habari, wadhamini wetu mbalimbali ambao mmekuja leo kuungana nasi, wanayanga wote ambao mnaifuatilia press hii ndani ya visiwa vya Zanzibar, lakini nje pia ya visiwa vya Zanzibar kwa maana ya upande wa Tanzania bara na nje ya mipaka ya Tanzania kwa ujumla. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na mimi kwanza nitangulie kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi ya kuiona siku hii ya leo, lakini kuiona tukiwa tunajiandaa kuweka historia nyingine ya klabu yetu. Msimu uliomalizika wa Champions League tulivunja mwiko wa kutoshiriki Champions League kwa miaka 25 na hatimaye tukaenda katika hatua za makundi za Champions League baada ya miaka 25. Lakini kwa kuwa klabu yetu ipo kwa kuwafurahisha wananchi, lakini kuendelea kuweka historia na kuzivunja rekodi, kwa pamoja kama viongozi wa Young Africans tulikubaliana kwamba mchezo huu wa hatua hizi za makundi basi sehemu yake sahihi ni katika visiwa vya Zanzibar, lakini pia ni katika kuheshimisha uwanja wetu wa Amaan ambao sasa hivi unajulikana kama kwa jina la New Amaan Complex, uwanja mpya kabisa ambao Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imetumia fedha za walipa kodi wa Zanzibar katika kuboresha miundombinu hii ya uwanja wetu. Na sisi Yanga kwa kuwa hapa ni nyumbani, tukasema jambo hili basi tutalifanya hapa nyumbani ili rekodi hii izidi kuandikwa vizuri kwamba timu ya kwanza Tanzania kwenda hatua za makundi Champions League katika uwanja mpya wa New Amaan Complex ilikuwa ni Young Africans. Kwa hiyo tuna kumbukumbu nyingine kwamba itakuwa timu ya kwanza, lakini itakuwa timu ya kwanza katika uwanja mpya wa New Amaan Complex. Kwa hiyo kuna rekodi mbili hapo ambazo tunakwenda kuzitengeneza ndani ya uwanja huu mpya, Mungu akitujalia kufika uhai na roho zikawa na afya, na kwa uwezo wake Mungu tunaamini basi insha Allah Jumamosi tutafanikiwa kuvuka hatua hii ya makundi.
Rekodi mbili hapo. Inshallah.
Timu imeshafika Zanzibar na kikosi Ali atawapa taarifa zaidi chote kilichofika na mipangilio mingine ya timu na ratiba nyingine za timu katika visiwa vya Zanzibar. Lakini kubwa ni sisi wanayanga wa Zanzibar tumejipanga kuhakikisha kwamba mafanikio haya ambayo tunayasema leo yanapatikana kwa kishindo kikubwa sana hapa Zanzibar. Kama viongozi tumewekeza katika kuweka kikosi kilicho imara, kuhakikisha miundombinu yote ya timu na mahitaji ya timu yote yako sawa, ili kuja kuwapa burudani wanayanga wa Zanzibar na wale wote ambao wataweza kufika katika visiwa vya Zanzibar siku ya Jumamosi. Kwa taarifa ambazo nimezipata ni kwamba tiketi zinakwenda vizuri na inawezekana tusivuke siku ya kesho ya Ijumaa zikawa zimemalizika. Kwa hiyo ni wito wangu kwa wanayanga wote ambao hawajakata tiketi zao, wajitokeze kwa wingi kukata tiketi hizi ili Jumamosi uwanja huu ufurike na rangi zetu adhimu, lakini ni rangi zetu nzuri na pendwa za kijani, njano na nyeusi, katika kuwaunga mkono na kuwapa hamasa wachezaji wetu na benchi la ufundi ambao watakuwa wapo katika kuipambania nembo yetu na kutengeneza heshima nyingine kwa klabu yetu ya Young Africans. Matukio yatakuwa ni mengi siku hiyo, watu wajitahidi kufika mapema kwa sababu burudani ambayo imeandaliwa kwa ajili yao ni kwa ukubwa wa taasisi yetu ya Yanga, na kama mnavyojua sisi huwa hatuna jambo dogo. Sisi tukifanya huwa tunafanya, hatubipu, hatujaribu. Na kwa sababu tuna watu ambao wana uthubutu, tuna vijana, Mwambata ana kichwa kwelikweli cha kuja na mambo mazuri kwa ajili ya wananchi. Na ndio maana moja lengo la shughuli ya leo ni kuwatambulisha wadhamini wetu.
Sio kila timu inaweza kuja Zanzibar ikafanya tukio ikawa na wadhamini maalum kwa ajili ya tukio hili. Ni kuonesha ukubwa na thamani ambayo wadhamini wetu wamekuwa wakiipata kupitia klabu yetu ya Young Africans, kwa sababu tunatambua umuhimu wao na tunatambua thamani ambayo wao wanaichangia katika kuboresha nembo yetu izidi kutamba katika bara la Afrika. Lakini kuna kichaka watu huwa wanajifichia Mwambata. Jumamosi pia kuna nafasi kubwa sana hicho kichaka kikafyekwa kabisa. Nadhani unakijua
Tukumbushe.
kile kichaka cha zile point, alama za CAF. Kuna uwezekano mkubwa hicho kichaka Jumamosi panapo hai na uzima kikafyekwa kabisa.
Tukakifyeka.
Na ndio maana nasema kwa namna yoyote wananchi wajitokeze kwa wingi, kwa sababu Jumamosi na matukio mengi. Kwa baada ya hayo machache, mimi kwa kuwa ndo mwenyeji wenu wa Zanzibar, nawakaribisha sana. Zanzibar hii ni njema. Zanzibar ina fursa nyingi. Tuna wenzetu wa kamisheni ya utalii wapo na Yanga wameungana nasi katika kuuza utalii wa Zanzibar, kwa sababu Zanzibar fursa za utalii ni nyingi, lakini maeneo ya kuyatembelea pia yako mengi, na ndio maana na wao wakaona thamani ya kufanya kazi na Yanga, kwa sababu michezo ni sehemu ya utalii. Rais wetu wakati wa kufungua uwanja huu aliahidi kujenga uwanja mwingine mkubwa zaidi, kwa sababu katika ramani yetu ya uchumi wa bluu, sports tourism ni jambo ambalo lina kipaumbele kikubwa, na sisi Yanga tunaliishi jambo hilo. Watu watakuja Zanzibar kama sehemu ya kuangalia mchezo wao, lakini ni sehemu ya utalii wa ndani pia. Lakini tunajua kuna wageni wengi sana tayari wameshaanza kuingia visiwa vya Zanzibar kwa ajili ya kuja kufuatilia mchezo huu, na kwa kuwa mchezo utaonekana live kupitia Azam na media nyingine, basi utalii wa Zanzibar na thamani ya uchumi wa bluu wa Zanzibar itaonekana pia Jumamosi kupitia klabu yetu ya Young Africans itakapokuwa inacheza hapa. Kwa Mwambata, mimi nimechukua jukumu la kuwakaribisha wananchi Zanzibar. Watakuwa katika mikono salama ya mwenyeji wao, lakini hata mkuu wa wilaya ya mjini, ndugu yetu DC Msaraka, mkuu wa mkoa pia wamenipa salamu niwaambie kwamba wageni wote wanaokuja Zanzibar kwamba usalama wao umezingatiwa na kwamba watakuwa katika mikono salama ya mkuu wa mkoa wa mjini mkuu wa mkoa wa mjini na Magharibi hapa Zanzibar. Hofu na shaka wasiwe nazo, waishi wawe na amani, na siku hiyo watashangilia ushindi wao kipekee ndani ya visiwa vya Zanzibar. Kwa hiyo niwashukuru na nawakaribisha tena Zanzibar. Nirejeshe kwako Mwambata.
Asante.